Wengi wanafikiria labda Ibilisi anaabudiwa Amerika peke yake ama anaabudiwa London peke yake, lakini wengi kwa kutokufahamu na kutojua kwamba Ibilisi sasa anaabudiwa katika jiji la Mombasa, na nitawaelekeza mahali makanisa yake huyu jamaa yako, na kuna wakubwa wengi, mabilionea wengi wanaingia. Alafu baadaye leo nitazungumzia pia mambo ya Freemasonry, lakini nitazungumzia kitu kinaitwa the Devil Gregorian Calendar, ama kalenda ya shetani, ambayo ndiyo hii inayotumika ulimwengu mzima, inaoanza na mwezi Janus, Fabrus, Mars, Apriale, Juno to Dasam, ambao Waingereza baadaye waliita December. Kisha nizungumzie Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yote hii ni kalenda ya shetani, lakini wengi bado hawajagundua. Kwa sababu gani? Kalenda ya Kiislamu nadhani ilianza zamani sana, tangu Nabiullahi Adam akiletwa ulimwengu huu, tayari yeye alikuwa anaanza kuhesabu siku, lakini aliiendesha kalenda hiyo Nabii Adamu alayhi salam mpaka alipokuja nabii mwingine kama vile Idris. Kulikuwa Allah anajalia katikati kunapita miaka mingi kwanza bila ya nabii yoyote, kisha Allah ndo analeta nabii mwingine. Kipindi kile inakuwa nabii hakuna, ashaondoka, wa pili hajaja, Ibilisi anavuruga kalenda ya Kiislamu. Ndipo akaja Idris. Alipoondoka Idris, kalenda ya Kiislamu ikaharibiwa tena, wakawa wanakuja manabii wengi wakienda, Ibilisi anaharibu, mpaka alipokuja Nabii Musa alayhi salam akaifufua upya kalenda ya Kiislamu. Wakati ndani ya Misri palikuwa na the second 33 degree member wa Church of Satan in Cairo, Misri, aliyelaaniwa sisi tunamuita Firauni laanatullah, wenzetu wa Kristo wanamuita Farao. Farao alikuwa 33 degree member wa Church of Satan in Cairo, Misri, na the first 33 degree member ni jamaa mmoja kutoka Iraq. Mwenyezi Mungu ameuhadithia sana kwenye Qur'ani na katika Biblia pia amezungumziwa, anaitwa Namrudha bin Kanaani. Sisi tunamuita Namrudha bin Kanaani, Wakristo wanamuita Nimrodi. Huyu ndiye aliyekuwa the first 33 degree member wa Church of Satan in Iraq, na yeye mwenyewe aliwahi kujiita Mungu kama vile Firauni, na yeye Namrudha ndiyo chanzo cha siku inayoitwa Sunday ambayo munaita ni Jumapili. Jumapili wengi ukiwauliza ni nini, watakwambia Jumapili ni Sunday Kiingereza, lakini jua ya kuwa bila we mwenyewe kujifahamu ni kwamba unapata madhambi bila we mwenyewe kujijua. Wakati unaposema Sunday ni Jumapili, huo ni uongo. Nani aliyeleta hii Sunday? Nani aliyeleta Monday? Nani aliyeleta Saturday? Nani aliyeleta Tuesday? Nani aliyeleta January, February, March mpaka December, isipokuwa ni the Devil Masonic members? Tena kalenda hii imetungwa kule Vienna, Austria mwaka wa 326 AD kwenye bunge la shetani ambalo lilikuwa linaitwa the Nicene Parliament, kwa Kiswahili bunge la Nisea. Lilikuwa likiongozwa na nani bunge hili? Lilikuwa linaongozwa na aliyekuwa vile vile the third 33 degree member wa hilo kanisa la shetani, naye ni Myahudi aliyekuwa rais wa ulimwengu mzima, na State House yao ilikuwa sio Amerika, ilikuwa ni Italy, na jamaa mwenyewe anaitwa Julius Caesar, ambapo mwezi wa saba unaoitwa Julai ni jina lake, yani Julius. Kalenda hii ndugu zangu si kalenda ya Allah na haina kheri na sisi. Kalenda yetu sisi Waislamu ni tofauti kabisa. Mtume Muhammad alipokuja akaifufua tena upya kalenda ya Kiislamu.
Wakati anahama Maka kuelekea Madina, ndio ikafufuliwa kalenda ya Kiislamu upya, sio inaanzishwa. Ilikuwa ikiendelea tangu huko nyuma na manabii, lakini kila nabii alikuwa akija anaiendeleza kalenda. Akiondoka, Allah alikuwa anajalia miaka kama 500, 200 ndio alete nabii mwingine. Katikati Ibilisi anaiharibu, anaisahaulisha kwa waja, ndiyo maana inasahaulika. That why hadi leo kalenda ya Kiislamu pia Ibilisi amesahaulisha, lakini kuifuta hakuweza kuifuta kama alivyofuta kalenda za Kiislamu zilizomilikiwa na manabii wa zamani, kwa sababu Allah ana ahadi ameweka kwenye Qur'ani katika sura 15 aya 9. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulieteremsha Qur'ani, mawaidha haya, na sisi ndio tutayalinda. Kwa hivyo Ibilisi ameshindwa kubomoa na kuvunja na kufuta kalenda ya Kiislamu. Alichojaliwa kufanya ni kuisahaulisha na Waislamu wenyewe wawe hawatoifahamu kwa urefu. Ndio maana leo utakuta ukimuuliza Muislamu, huu ni mwezi wa ngapi Kiislamu, atagunaguna, itakuwa kwake ni kibarua kigumu kukueleza ni mwezi fulani. Lakini mwambie ni mwezi wa ngapi huu kizungu, tayari anakuambia mwezi kadhaa. Church of Satan ndio waasisi wa hii kalenda ambayo inatumika leo, na inshallah taala kesho, ambayo ndio itakuwa siku yetu ya mwisho, kesho ndio nitakuja sasa, mje kwa wingi, ndio nitaanza saa 8 kamili nianze kuzungumzia vitengo vibaya zaidi vya shetani vinavyoharibu young generation Waislamu na Wakristo, nao ni musician wakina Bob Marley, wakina Snoop Dogg na makafiri wengine. Wacha tusubiri adhana kidogo, alafu tuendelee kidogo. Naam. Wakisha. Naam, kuna dakika 15, lakini nitatumia dakika 5 tu ili 10 ziwe za preparation kwa ajili ya kuwahi jamaa. Kwa dakika hizi 5 napenda nizungumzie siku moja ambayo iko na jina la shetani. Hii siku si ya Ibilisi, ni ya Allah, lakini wao wamefanya bidii wakaibandika jina la Ibilisi, na siku yenyewe inajulikana kama Sunday, munaita ni Jumapili. Sunday si Jumapili, japo imezoezeshwa hivyo. Nani ameleta tabia hii? Ni yule yule Namrudha bin Kanaani. Namrudha bin Kanaani alikuwa mungu wa Iraq. Wairaki wale Waarabu walikuwa wanamwabudu miaka hiyo, zama za Nabii Ibrahimu akiletwa. Namrudha alipokuwa Iraq alijiita yeye ndiye mungu wa dunia hii, na akawa imetengwa siku yake maalum ya kuabudiwa. Na Namrudha alikuwa na mkewe anaitwa Semilamizi. Huyu mke wa Namrudha, kwa sababu Namrudha yeye ndiyo mungu na ana bibi yake hapa Semilamizi ni bibi ya Mungu, ikabidi itakuwa ni aibu Mungu aabudiwe mkewe asiabudiwe, itakuwa ni aibu. Wakamtengea siku na huyu mama naye ya kumwabudu. Wakaishi muda mrefu sana baina ya Namrudha bin Kanaani na Semilamizi mkewe, Allah hakuwajalia mtoto. Ikafika wakati Namrudha bin Kanaani amechacha sana kujiita Mungu. Allah akamleta Nabii Ibrahim, akamwambia kwenda, akamwambia Ibrahim mwambie Namrudha aache kujiita Mungu, yeye sio Mungu. Ibrahimu akaenda kwa Namrudha akamwambia, we Namrudha sio Mungu. Namrudha akamwambia Ibrahimu, mimi ndiyo Mungu hapa, hata ufanyeje mimi ndiyo Mungu. Ibrahimu akampiga challenge Namrudha, akamwambia kama kweli we ni Mungu, Mungu aliyenituma mimi ndiye Mungu wa kweli, na anaua anayemtaka na anamwacha hai amtakaye. Namrudha aliposikia hivyo akamwambia Ibrahimu, hiyo tu, ati Mungu wako anaua anayemtaka na anamwacha hai amtakaye, hiyo tu, subiri na mimi nikuoneshe hiyo naweza, na mimi pia ni Mungu.
Namrudha akaita askari akasema, fungulia mimi wafungwa wawili. Wakaletwa wafungwa wawili, akaamrisha panga lete, akakata kichwa mmoja akamuua, mwingine akamwacha hai. Akamwambia Ibrahimu, si nimekuambia mimi pia ni Mungu, naua ninayemtaka na namwacha hai nimtakaye. Hey, Ibrahimu akaona mambo gani haya? Mtu kakatwa kichwa mbele yake. Akampiga challenge ya pili. Ibrahimu akampiga challenge Namrudha, akamwambia, Mungu wangu aliyenituma mimi analitoa jua mashariki analipeleka magharibi. Kama wewe Namrudha ndiyo Mungu, litoe hili jua magharibi lirudishe mashariki. Zere lilipofika hapo likapata bonge la aibu. Namrudha akapata bonge la aibu, challenge ya nguvu kutoka kwa Nabiullahi Ibrahim. Namrudha akapata aibu. Alipopata aibu Namrudha, Ibrahim akaondoka, akabaki Namrudha amepata aibu. Hakuacha kujiita Mungu, akazidi kuendelea. Ibrahimu akaambiwa na Allah, huyu ni mja wangu mdogo sana, achana naye, si ushamfikishia wewe, kwingine niachie mwenyewe, mimi nitadili naye, huyu nitamtengeneza. Akaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anataka kumuonesha Namrudha cheo na ukubwa na utukufu. Mwenyezi Mungu akamletea mbu. Naarifiwa kuwa dakika zangu zimekatika, kwa hivyo tutakwenda kuswali msikitini, halafu baadaye tutakuja kuendelea na kisa hiki ili kuweka hadharani siku ya Sunday, Monday, Tuesday na hii kalenda ya shetani ambayo inatumika leo na ulimwengu mzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu wake kwa waume, twendeni tukamsujudia Allah, twendeni msikitini sisi sote. Ila kina mama wenyewe mnajuana, lakini wallahi wanaume wote twendeni msikitini, hatuna dharura yote ya kutosali. Twendeni msikitini tukasali. Akina mama wanajuana wenyewe, lakini pia nyinyi nendeni mkasali inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nadhani Waislamu watukufu tumerudi tena kipindi kingine ili tumalizie mada yetu na tuweze kuingia katika majadiliano. Ama kwa kweli ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunazungumzia siku ambazo zimepewa majina mabaya, na miongoni mwa siku hizo tulikuwa tumeanza kuizungumzia siku inayoitwa Sunday, yani Jumapili, kwa sababu haya yote ni majina kutoka kwa Church of Satan, na hii hata haihusiani kamwe na Amerika. Hii ni nchi ya Italy na sehemu nyinginezo ulimwenguni. Kwa hivyo unaposema Sunday kisha useme ni Jumapili, ndio wengi tumezoea hivyo na tunajua ya kuwa tuko sawa, lakini kumbe ukichimba na ukisoma kwa ndani zaidi unakuta ni makosa. Sunday imetokana na jamaa mmoja aliyekuwa the first 33 degree member wa Church of Satan in Iraq anayeitwa Nimrodi ama Namrudha bin Kanani. Bin Kanani Namrudha alikuwa na mkewe anayeitwa Semilamizi. Semilamizi ameishi na Namrudha miaka mingi bila kupata watoto, na Nimrodi alikuwa anajiita Mungu. Mkewe naye ikatengwa siku ya kuabudiwa yeye, wakaishi miaka mingi bila kupata watoto. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Ibrahimu kwenda kumlingania Namrudha bin Kanani aache ukafiri wake wa kuweza kutangaza kwamba yeye ndiyo Mungu. Lakini Namrudha bin Kanani akapewa challenge nyingi Na Nabii Ibrahimu alayhi salam, lakini Namrudha hakusikia. Ibrahimu akaondoka, akaishi muda wa kutosha Namrudha bin Kanaani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akaanza kuonesha ukubwa wake kwa Namrudha bin Kanaani. Ukubwa gani Allah aliuonesha? Alimleta mbu mmoja tu. Yule mbu kule Nairobi, wakati naishi kule, nilikuwa nasoma lugha ya Kisomali na Kijerumani na Kifaransa. Wasomali mbu wanamwita kaneo. Ukisikia kaneo Kisomali maanake ni mbu. Akamleta mbu mmoja, bingwa wa mabingwa, Allah akamleta mbu mmoja tu, akaingia ndani ya pua ya Nimrodi. Pa! Yule mbu anaingia tundu hii, anazunguka, anarudi tundu hii, yani bila kutoka nje. Yule mbu anapiga kelele kabisa ndani kule, anazunguka akirudi, anazunguka akienda tundu hii. Namrudha anapuliza mapua fye fye, hakuna kitu. Anang'ang'ana kabisa fye fye, hakuna kitu. Mwisho macho yamekuwa mekundu Namrudha hana raha. Akaita bodyguard wake akawaambia, mimi ndiyo Mungu wenu na itakuwa aibu hivi ninavyokuelezeni mkinitekelezea mchana. Kwa hivyo mtasubiri usiku ukiingia, muje kwenye makao yangu, alafu munichape makofi pande hii na pande hii, ili huyu mbu ateremke aanguke, mimi niwe na amani. Wakaenda kwa state house yake mabodyguard 6, wakaanza kumchapa makofi akiwa na imani Namrudha yule mbu atateremka. Pigwa makofi pia pia, chapwa makofi huku pa pa, mpaka wale bodyguard wanasikia huruma, wanamuuliza, Mungu wetu weye, na si unaumia? Lakini anawaambia, tangu lini Mungu akaumia? Mimi siumii na Mungu haumii. Lakini anaumia, anajikaza kisabuni, kwa Waswahili wa leo wanavyosema. Anachapwa makofi pia pia, lakini anaumia, lakini anajikaza. Mwisho Namrudha kichwa kilifura kikawa kama lita 20 ya maji, kichwa kikafura, akaaga dunia Namrudha bin Kanaani. Alipokufa Namrudha, akabakia mkewe Semilamizi, na anajua Semilamizi ya kuwa huyu Namrudha ndiye Mungu wa Wairaki wote. Leo kafa, itakuwa ni aibu, hata mimi nitapata aibu. Sasa tutafanyaje? Akaita bodyguard wake, akamchukua Namrudha, wakamzika haraka haraka kisirisiri, siri ikafinikwa. Alafu sasa Semilamizi akarudi kwenye state house yao kama Mungu mama aliyebaki wa kuabudiwa na Wairaq. Ibilisi maluni akamtokea Semiramis, akamwambia, usiwe na wasiwasi, hawa raia wa Iraki wakikuuliza Namrudha yuko wapi, wewe usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia namna ya kuwajibu hawa. Semiramis akapewa Kiswahili ama ujanja wa kujaribu kujitetea wakati raia wa Iraki watakapouliza kwa ajili ya kumuona Mungu wao aliyemzoea kwa miaka mingi, naye ni Namrudha bin Kanaani, baada ya kutoweka. Ibilisi akampangia Kiswahili kizuri sana chenye kukubalika kabisa, akakihifadhi Semiramis. Mwezi ukapita, Namrudha haonekani. Mwezi wa pili ukaanguka, haonekani. Mwezi wa tatu ukashuka, raia wa Iraki hawakuvumilia, wakamuuliza Semiramis, Mungu mama, wakamuuliza, wewe ndio Mungu mama tunakuabudu, Mungu wetu Nimrodi mpaka wa leo ni miezi mitatu hatumuoni, na tangu tumuache mbu alikuwa anazunguka kwenye pua yake. Tuambie wewe Mungu wetu mama, Nimrodi yuko wapi mpaka sasa hivi? Semiramis akawaambia, akawadanganya raia wa Iraq, akawapotosha na akatumia Kiswahili alichopangiwa na Ibilisi. Akawaambia raia wa Iraq, jamani, msidhani Mungu wenu Namrudha alikufa, mtu asikudanganyeni. Namrudha yuko hai Na ni mzima kabisa na hana wasiwasi pale alipo, na ondoeni hofu, ila tu hamumuoni kwa sababu Nimrodi alisafiri, alienda kulitembelea jua, kwa sababu yeye ni Mungu, anajua mambo kabla, anajua mambo yatakayotokea miaka 10, 20 ijayo. Kwa hivyo ameenda kulitembelea jua na kulifanyia repair, kwa sababu yeye alikuwa ashajua litakosa barabara yake ya kawaida baada ya miezi kadhaa inayokuja. Ili kuepusha hatari kwa raia wake ama kwa viumbe wake, ndo amesafiri, ameenda kulitembelea jua. Hivi tunavyoongea, yeye yuko ndani ya jua, anaendelea kulifanyia marekebisho na ukarabati. Raia wa Iraq wanasikiliza statement hiyo kutoka kwa bibi ya Namrudha ambaye ni Semilamizi, na anajua wazi ya kuwa Namrudha alishafariki. Basi raia wa Iraki wakamuuliza Semilamizi, sasa tutamwabudu vipi kama yeye yuko ndani ya jua, na tuendelee kumwabudu ama tuache? Semilamizi akawaambia, endeleeni kumwabudu na wala musiwache. Pili, kwa sababu yeye yuko ndani ya jua, itakuwa si kazi ngumu nyinyi kumwabudu. Raia wa Iraki wakamtupia swali la tatu Semilamizi, wakamuuliza, wewe unasema haitakuwa kazi ngumu sisi kumwabudu yeye na yuko ndani ya jua, tutamwabudu vipi na yeye yuko ndani ya jua? Itaingiaje na itawezekanaje? Semilamizi akawaambia, hiyo ni kazi ndogo sana. Mkiabudu hilo jua, mkiliabudu lile jua, ndio mtakuwa mmemwabudu Nimrodi ama Namrudha, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza yuko ndani ya hilo jua. Kwa hivyo mkiabudu jua mmemwabudu Namrudha. Ndio raia wa Iraki wakaanza rasmi ibada ya kuabudu jua, wakawa wakiliona jua wanalisujudia. Waingereza wakaja wakaona ibada ile inaendelea ya Wairaki kuabudu jua, wakaipatia jina ile ibada, wakaita the Sun Worshiping Day. Yani ile siku Waingereza walipoona Wairaki wanaabudu jua, wakaita the Sun Worshiping Day, yani siku ya kuliabudu jua. Ilipokuwa inaitwa the Sun Worshiping Day, yani siku ya kuliabudu jua, Waingereza wakaona huu ni ushetani na sisi pia ni mamemba na tutagunduliwa. Hili neno Sun Worshiping Day liko pariwanja sana, liko waziwazi, tulifanyie ukarabati ili watu wasiligundue na wasielewe nini kinachoendelea. Wakachukua neno Sun Worshiping Day wakalifanyia ukarabati neno hili, wakaondoa neno worshiping pale katikati pap, likabakia neno sun magharibi na neno day mashariki. Wakavuruta neno sun karibu na neno day karibu, likasomeka Sunday, siku ya kuabudu jua, ambao mmepinduliwa kibao nyinyi munaambiwa kuwa ni Jumapili. Nagongewa maiki, naarifiwa kuwa wakati umeyoyoma na mapastas pia wamefika, ndugu zetu wazuri, nami nitakomea hapa, lakini kwa sababu bado time ipo na siku zipo, taendelea vile vile kufahamishana ili mambo haya yaweze kujulikana, mpaka ukisimama ukisema leo ni Sunday, leo ni Jumapili, ueleweke ya kuwa wewe unaongea nini. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na maswahaba wake na kila yule waliyemfuata mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tumehudhuria tena hapa kwa mara nyingine tena, lengo na madhumuni Ni kutangaza maneno ya Allah na vile vile tuwalinganie wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwa sababu ni katika maamrisho ya Uislamu kuwalingania wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, nachukua fursa hii ya dakika chache ili niendelee kuzungumzia mambo ya Freemasonry na mambo ya Church of Satan, ambao ndiyo mambo yaliyoharibu Waislamu wengi, Wakristo wengi na wale ambao hawana dini pia wengi washaharibiwa na kanisa hili. Kwanza kabisa leo nataka niwaelekeze kabla sijaendelea mahali shetani anapoabudiwa katika jiji la Mombasa. Wengi wanafikiria labda Ibilisi anaabudiwa Amerika peke yake ama anaabudiwa London peke yake, lakini wengi kwa kutokufahamu na kutojua kwamba Ibilisi sasa anaabudiwa katika jiji la Mombasa, na nitawaelekeza mahali makanisa yake huyu jamaa yako, na kuna wakubwa wengi, mabilionea wengi wanaingia. Alafu baadaye leo nitazungumzia pia mambo ya Freemasonry, lakini nitazungumzia kitu kinaitwa the Devil Gregorian Calendar, ama kalenda ya shetani, ambayo ndiyo hii inayotumika ulimwengu mzima, inaoanza na mwezi Janus, Fabrus, Mars, Apriale, Juno to Dasam, ambao Waingereza baadaye waliita December. Kisha nizungumzie Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yote hii ni kalenda ya shetani, lakini wengi bado hawajagundua. Kwa sababu gani? Kalenda ya Kiislamu nadhani ilianza zamani sana, tangu Nabiullahi Adam akiletwa ulimwengu huu, tayari yeye alikuwa anaanza kuhesabu siku, lakini aliiendesha kalenda hiyo Nabii Adamu alayhi salam mpaka alipokuja nabii mwingine kama vile Idris. Kulikuwa Allah anajalia katikati kunapita miaka mingi kwanza bila ya nabii yoyote, kisha Allah ndo analeta nabii mwingine. Kipindi kile inakuwa nabii hakuna, ashaondoka, wa pili hajaja, Ibilisi anavuruga kalenda ya Kiislamu. Ndipo akaja Idris. Alipoondoka Idris, kalenda ya Kiislamu ikaharibiwa tena, wakawa wanakuja manabii wengi wakienda, Ibilisi anaharibu, mpaka alipokuja Nabii Musa alayhi salam akaifufua upya kalenda ya Kiislamu. Wakati ndani ya Misri palikuwa na the second 33 degree member wa Church of Satan in Cairo, Misri, aliyelaaniwa sisi tunamuita Firauni laanatullah, wenzetu wa Kristo wanamuita Farao. Farao alikuwa 33 degree member wa Church of Satan in Cairo, Misri, na the first 33 degree member ni jamaa mmoja kutoka Iraq. Mwenyezi Mungu ameuhadithia sana kwenye Qur'ani na katika Biblia pia amezungumziwa, anaitwa Namrudha bin Kanaani. Sisi tunamuita Namrudha bin Kanaani, Wakristo wanamuita Nimrodi. Huyu ndiye aliyekuwa the first 33 degree member wa Church of Satan in Iraq, na yeye mwenyewe aliwahi kujiita Mungu kama vile Firauni, na yeye Namrudha ndiyo chanzo cha siku inayoitwa Sunday ambayo munaita ni Jumapili. Jumapili wengi ukiwauliza ni nini, watakwambia Jumapili ni Sunday Kiingereza, lakini jua ya kuwa bila we mwenyewe kujifahamu ni kwamba unapata madhambi bila we mwenyewe kujijua. Wakati unaposema Sunday ni Jumapili, huo ni uongo. Nani aliyeleta hii Sunday? Nani aliyeleta Monday? Nani aliyeleta Saturday? Nani aliyeleta Tuesday? Nani aliyeleta January, February, March mpaka December, isipokuwa ni the devil Masonic members? Tena kalenda hii Imetungwa kule Vienna, Austria mwaka wa 326 AD kwenye bunge la shetani ambalo lilikuwa linaitwa The Nicene Parliament, kwa Kiswahili bunge la Nisea. Lilikuwa likiongozwa na nani bunge hili? Lilikuwa linaongozwa na aliyekuwa vile vile the third 33 degree member wa hilo kanisa la shetani, naye ni Myahudi aliyekuwa rais wa ulimwengu mzima, na State House yao ilikuwa sio Amerika, ilikuwa ni Italy, na jamaa mwenyewe anaitwa Julius Caesar, ambapo mwezi wa saba unaoitwa Julai ni jina lake, yani Julius. Kalenda hii ndugu zangu si kalenda ya Allah na haina kheri na sisi. Kalenda yetu sisi Waislamu ni tofauti kabisa. Mtume Muhammad alipokuja akaifufua tena upya kalenda ya Kiislamu wakati anahama Maka kuelekea Madina, ndo ikafufuliwa kalenda ya Kiislamu upya, sio inaanzishwa. Ilikuwa ikiendelea tangu huko nyuma na manabii, lakini kila nabii alikuwa akija anaiendeleza kalenda. Akiondoka Allah alikuwa anajalia miaka kama 500, 200 ndo alete nabii mwingine. Katikati Ibilisi anaiharibu, anaisahaulisha kwa waja, ndiyo maana inasahaulika. That why hadi leo kalenda ya Kiislamu pia Ibilisi amesahaulisha, lakini kuifuta hakuweza kuifuta kama alivyofuta kalenda za Kiislamu zilizomilikiwa na manabii wa zamani, kwa sababu Allah ana ahadi ameweka kwenye Qur'ani katika sura 15 aya 9. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tuliteremsha Qur'ani, mawaidha haya, na sisi ndio tutayalinda. Kwa hivyo Ibilisi ameshindwa kubomoa na kuvunja na kufuta kalenda ya Kiislamu. Alichojaliwa kufanya ni kuisahaulisha na Waislamu wenyewe wawe hawatoifahamu kwa urefu. Ndio maana leo utakuta ukimuuliza Muislamu, huu ni mwezi wa ngapi Kiislamu, atagunaguna, itakuwa kwake ni kibarua kigumu kukueleza ni mwezi fulani, lakini mwambie ni mwezi wa ngapi huu kizungu, tayari anakuambia mwezi kadhaa. Church of Satan ndio waasisi wa hii kalenda ambayo inatumika leo, na inshallah taala kesho, ambayo ndio itakuwa siku yetu ya mwisho, kesho ndio nitakuja sasa, mje kwa wingi, ndio nitaanza saa 8 kamili nianze kuzungumzia vitengo vibaya zaidi vya shetani vinavyoharibu young generation Waislamu na Wakristo, nao ni musician wakina Bob Marley, wakina Snoop Dogg na makafiri wengine. Wacha tusubiri adhana kidogo, alafu tuendelee kidogo. Naam. Wakishi. Naam, kuna dakika 15, lakini nitatumia dakika 5 tu ili 10 ziwe za preparation kwa ajili ya kuwahi jamaa. Kwa dakika hizi 5 napenda nizungumzie siku moja ambayo iko na jina la shetani. Hii siku si ya Ibilisi, ni ya Allah, lakini wao wamefanya bidii wakaibandika jina la Ibilisi, na siku yenyewe inajulikana kama Sunday, munaita ni Jumapili. Sunday si Jumapili, japo imezoezeshwa hivyo. Nani ameleta tabia hii? Ni yule yule Namrudha bin Kanaani. Namrudha bin Kanaani alikuwa mungu wa Iraq. Wairaki wale Waarabu walikuwa wanamwabudu miaka hiyo, zama za Nabii Ibrahimu akiletwa. Namrudha alipokuwa Iraq alijiita yeye ndiye mungu wa dunia hii, na akawa imetengwa siku yake maalum ya kuabudiwa. Na Namrudha alikuwa na mkewe anaitwa Semilamizi. Huyu mke wa Namrudha, kwa sababu Namrudha yeye ndiyo mungu na bibi yake hapa Semilamizi ni bibi ya Mungu, ikabidi itakuwa ni aibu Mungu aabudiwe mkewe asiabudiwe, itakuwa ni aibu. Wakamtengea siku na huyu mama naye ya kumwabudu.
Wakaishi muda mrefu sana baina ya Namrudha bin Kanaani na Semiramis mkewe. Allah hakuwajalia mtoto. Ikafika wakati Namrudha bin Kanaani amechacha sana kujiita Mungu. Allah akamleta Nabii Ibrahim, akamwambia kwenda, akamwambia Ibrahim mwambie Namrudha aache kujiita Mungu, yeye sio Mungu. Ibrahimu akaenda kwa Namrudha akamwambia, we Namrudha sio Mungu. Namrudha akamwambia Ibrahimu, mimi ndiyo Mungu hapa, hata ufanyeje mimi ndiyo Mungu. Ibrahimu akampiga challenge Namrudha, akamwambia kama kweli we ni Mungu, Mungu aliyenituma mimi ndiye Mungu wa kweli, na anaua anayemtaka na anamwacha hai amtakaye. Namrudha aliposikia hivyo akamwambia Ibrahimu, hiyo tu, ati Mungu wako anaua anayemtaka na anamwacha hai amtakaye, hiyo tu, subiri na mimi nikuoneshe hiyo naweza, na mimi pia ni Mungu. Namrudha akaita askari akasema, fungulia mimi wafungwa wawili. Wakaletwa wafungwa wawili, akaamrisha panga lete, akakata kichwa mmoja akamuua, mwingine akamwacha hai. Akamwambia Ibrahimu, si nimekuambia mimi pia ni Mungu, naua ninayemtaka na namwacha hai nimtakaye. Hey, Ibrahimu akaona mambo gani haya? Mtu kakatwa kichwa mbele yake. Akampiga challenge ya pili. Ibrahimu akampiga challenge Namrudha, akamwambia Mungu wangu aliyenituma mimi analitoa jua mashariki analipeleka magharibi. Kama wewe Namrudha ndiyo Mungu, litoe hili jua magharibi lirudishe mashariki. Zere lilipofika hapo likapata bonge la aibu. Namrudha akapata bonge la aibu, challenge ya nguvu kutoka kwa Nabiullahi Ibrahim. Namrudha akapata aibu. Alipopata aibu Namrudha, Ibrahim akaondoka, akabaki Namrudha amepata aibu. Hakuacha kujiita Mungu, akazidi kuendelea. Ibrahimu akaambiwa na Allah, huyu ni mja wangu mdogo sana, achana naye, si ushamfikishia wewe, kwingine niachie mwenyewe, mimi nitadili naye, huyu nitamtengeneza. Akaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anataka kumuonesha Namrudha cheo na ukubwa na utukufu. Mwenyezi Mungu akamletea mbu. Naarifiwa kuwa dakika zangu zimekatika, kwa hivyo tutakwenda kuswali msikitini, halafu baadaye tutakuja kuendelea na kisa hiki ili kuweka hadharani siku ya Sunday, Monday, Tuesday na